Ningependa kuwaasa au wanakuja vilabuni asubuhi, naomba wenye vilabu fungeni vilabu. Mmeshatoka kwenye mashamba, mmelima, mmetoka makazini, ndio mnakuja vilabuni. Hii habari ya kuja kilabuni kuanzia saa 5 saa 4 watu mnakuja kilabuni, hapana. Mimi kama mkuu wa mkoa nasema hapana. Hiyo ni amri nimetoa, na ndio taratibu na ni amri ya nchi hii. Haiwezekani saa za kazi hizi, saa za kazi sisi tunatakiwa tukalime tukafanye kazi. Wewe unaamka asubuhi na mmejaa wanaume hapa, mnaacha kina mama ndio wanahangaika mashambani, wakihangaika, wakivuna, wakiuza, hela yote mnabeba mnaleta kilabuni hapa.
Wanatupa hela za maparachichi mboga.
Unaona? Wanawapenda hela za maparachichi. Jamani, nimeeleweka? Kipindi hiki ni kipindi cha kilimo. Kweli uongo? Si ndio kipindi cha kilimo hiki?
Ndio.
Sasa kipindi cha kilimo tunataka tuanze kulewa saa 4 hapa. Tunalima saa ngapi? Tibu sitaruhusu mimi. Sawa? Tunatakiwa tukalime. Nchi yetu inategemea mkoa Songwe, tulishe mikoa mingine kwa mahindi na mpunga. Na tutalisha tukifanya kazi. Kwa utaratibu huu hatutakaa tufike. Na mbaya zaidi ni wanaume mmejaa tu hapa. Wewe si una mke?
Ninaye.
Wewe si una mke? Wewe si una mke? Nikiuliza hapa wake zenu watakuwa wako mashambani, nyinyi mko hapa mnakaa mnastarehe mnakunywa. Asubuhi hapa sitaki watu. Umesikia bwana afya? Wanafunguaje kilabu saizi? Huwezi kufungua saizi saa 6 watu unakuta kwenye vilabu vya pombe wanakunywa pombe, mkafanya kazi bwana. Aise, hawa watu wanakunywa, yuko wapi polisi yuko wapi?
Afande, tuko hapa.
Fikeni hapa, watu wanakunywa pombe saizi kamata wote. Sitaki vilabu na vilabu vyote wanauza vilabu pombe saizi kamata. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Tutakuwa tunafuga wagonjwa. Sasa kwenda kulima nyinyi badala ya kulima tunataka watu mkalime tena huku, mashamba yako mengi huko. Wewe umeshakuja kuomba shamba nikakunyima. Wewe unakuja kunywa pombe. Saa 6 hii, saa 5 huko kilabuni. Kuanzia pombe ni jioni. Vilabu mnasikia nyie? Sawa jamani, wananchi.
Tunashukuru mkubwa.
Haiwezekani mchana huu saa 6 mnakunywa pombe mko vilabuni, haiwezekani.
Pia.